Cha Isaya mlango wa 44 na 48 mstari mmoja tu wa 17.
Isaya 48 mstari wa 17, Biblia inasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi: Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Hebu rudia tena msomaji.
Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi:
Huyu ni Mungu anayesema hivi. Anasemaje?
Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Yaani ni Mungu anayefundisha ili mtu apate faida na atakuongoza kwa njia ikupasayo kuifuata. Sasa huyu ni Mungu anayehitaji faida, si hasara. Hata nashukuru Mungu kwa ajili ya neno la asubuhi. Niko na himizo ya kwamba tudumu katika hii sheria ya Bwana. Sasa huyu ni Mungu anayefundisha, na mtoto ambaye anayefundishwa inatakikana akili zake ziwe sawa. Tunasonga mbele. Na katika hilo hakika nimetangulia kusema ya kwamba sisi ni vyombo vya ajabu, tumetengenezwa kwa njia ya ajabu, na katika kila chombo cha gharama kiko na hii inaitwa manual, kijitabu, kwa sababu hiki chombo ni cha gharama, kitumike vizuri. Lakini kama kitu kama chombo kinaitwa wheelbarrow, utahitaji kitabu eh? Si ni kitu cha kutumia tu kusukuma. Lakini pikipiki si kuna kijitabu, na hiki kijitabu kitakuongoza. Yoshua 1:8.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Hebu rudia msomaji wangu.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Tunaona ni hii manual ambayo mwanadamu alipewa. Ndiposa Mungu anamuhimiza Musa ya kwamba kitabu hiki cha Torati
bali kisiondoke kinywani mwako.
kisiondoke. Maneno haya tuendelee kuyatafakari. Lakini wapendwa, cha kushangaza ni kwamba huenda ikawa sina Biblia na mimi ni Mkristo, huenda ikawa sisomi Biblia na mimi ni Mkristo, huenda ikawa niko nayo lakini siisomi.
Ndio naenda nayo. Na maandiko yanasema ya kwamba nitakapoendelea kusoma haya maandiko yaliyoandikwa nitastawi. Kustawi ni kufanya nini? Ni kuendelea. Wapendwa, kitabu hiki kiko na baraka zote. Kama ni rasilimali ambazo Mungu ametupa, rasilimali tuko nazo, lakini kwa sababu hatusomi haya maandiko tuko tu hivyo hivyo. Rudia msomaji wangu.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Rasilimali zote tulizobarikiwa na Mungu ziko hapa, lakini kwa sababu tumekataa kufundishwa na Mungu, basi Mungu akatuacha. Hebu tusome hilo la kuachwa na Mungu. Warumi 1:28. Yaani hata Mungu anashangaa jamani. Nataka nikutumie ufikie utajiri wako, lakini tuko kando kabisa na rehema za Bwana. Na kwa hakika mtu anapomwacha Mungu, shetani atachukua nafasi. Hebu na tulipokee hilo neno.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao.
Simama hapo msomaji wangu. Sasa tumeona hapa waliokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Na nikiangalia ufahamu, ufahamu ni kitu cha maana sana. Hata unaweza fanya mambo makubwa kwa ajili ya ufahamu, lakini ufahamu ukiwa na Mungu. Haleluya. Hawa ambao waliotengeneza hizi simu na zimekuwa za faida kwetu ni ufahamu. Aliketi akafikiria, na ndiposa unaona ya kwamba tunaenda shuleni kwa ajili ya kufundishwa ili tuwe na ufahamu zaidi. Lakini wapendwa, angalia, ni kijana ambaye wazazi wake wamejitoa, wamejinyima ili asome, lakini mwishowe anaharibu ufahamu wake na bangi. Bangi. Unakuta jamaa anasimama hivi straight. Wapendwa, nawaambia mambo ya kweli, maana hata mimi bangi nilitumia na ninajua sarakasi za bangi ni upuzi mtupu. Kuna kijana mmoja katika kijiji chetu anasimama hivi hata masaa 6, ako hivi tu, Ni komanda na ako nyuma ya rais, na hata ukimsalimia haitiki, hata kufanya hivi hafanyi. Sasa we mpendwa ambaye unayetumia bangi na kuambia ndugu mpendwa, huo ni upuzi. Ufahamu ni kitu cha maana sana. Unaweza kufanya mambo makubwa. Wengine wanashinda town, wameketi tu wanachonga. Na mzungu anasema ya kwamba time is, ye mzungu anatengeneza tu, kwa kila dakika anatengeneza, lakini bangi inaharibu ufahamu. Baadaye unakuta mtu anacheka. Bangi nilitumia na nikaona vituko. Unaona ni mtoto mdogo, lakini wewe katika ule mtazamo wako unaona ni msichana mkubwa kabisa anatembea hivi. Sasa unakuta ndio maana wengine wanafanya vituko, watoto wadogo anaharibu ufahamu na anasababisha maroho wachafu watawale ufahamu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ndiye anayefundisha. Ukimwendea umwambie Bwana, sina akili, sina akili kabisa, hata ufahamu sina kabisa. Fundisha. Nimekuja kwako Bwana unifundishe. Vijana tunaweza sema ya kwamba haya maisha ni magumu, lakini ukiwa na Mungu katika ufahamu atakuelekeza. Rasilimali. Kuna rasilimali inaitwa maji. Unaweza kuta mtu amebarikiwa tu na maji yamepita tu juu ya boma, maji mengi, lakini anaangalia tu hivi. Ukienda anaenda kununua sukuma. Ai, hakika Mungu anafundisha jamani. Ai.
Aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Yaani kuachwa. Ndio tunaona huyu jamaa anasimama hivi na apate mshahara. Hakuna mshahara. Na tena hao ndio wanaingia kwa wizi. Wapendwa, kama kweli hujaibiwa, huwezi sikia uchungu wa kuibiwa. Ndizi zangu tatu zikaenda na mwizi shambani. Nikasikia. Lakini nilipoenda mbele za Bwana akaniambia, engeza mashina ya migomba. Haleluya. Sialiba ndizi mikungu mitatu, basi niende nipande nyingine. Ni nani Itakuwa na faida? Ni nini? Sasa ni vizuri wewe mtoto unayekuwa, hebu peana ufahamu wako kwa Mungu. Hebu tuangalie, kuna maroho wachafu ambao ukikataa kuwa na Mungu katika fahamu zako, basi watakuingia. Hebu soma msomaji wangu. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, basi Mungu aliwaacha. Walipoachwa waliingiwa na nini?
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu kwa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husda na uuaji na vitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya.
Simamia hapo msomaji. Kuna mambo yametajwa hapo ya uharibifu, kumbe hata kusengenya ni kukosa Mungu katika ufahamu. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, basi Mungu aliwaondokea. Lakini sio sisi, wale wengine. Tunaona wazazi wetu kwa sababu ya kutokuwa na Mungu katika fahamu zao, walitulea katika miungu. Sasa hii tunatatizika. Walikataa Mungu wa kweli, wakapatana na Mungu wa Baali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watoto ambao waliolelewa katika maadili ya kiungu wako na faida nyingi. Sasa tutaenda kuona kijana ambaye aliyekuwa na Mungu katika fahamu zake, na huyu kijana akawa wa baraka, hata akaona maono ya kwamba amekuwa mkubwa sana. Na huyu ni Yosefu, Josefu ama Yusufu, akawa wa baraka. Na kwa hakika Mungu hunena na roho yake hufundisha, na ukifundishwa utakuwa na baraka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Farao akaota ndoto, na alipoota ndoto ikamsumbua sana, na kwa sababu Yusufu alikuwa na ufahamu wa akili na rohoni, akaweza kuitambua ndoto hiyo na tafsiri yake. Farao aliona ng'ombe walionona na wengine wamekonda. Sasa mfalme akasumbuka sana, lakini ashukuriwe Mungu, maana huyu Mungu ni Mungu anayenena kwa fumbo, na maandiko yananiambia kwamba fumbo zake mpumbavu hawezi kuzifahamu. Lakini kwa rehema na neema zilizokuwa kwa Yusufu akatambua. Farao akatumainia waganga na wachawi, lakini wakashindwa. Sasa Tuwaendee hawa waganga, maana kumbe hawana msaada, ni waongo. Farao alitaka kupata ufasiri wa ndoto ile ama maono hayo, lakini hawakuweza. Lakini aliyekuwa na ufahamu wa Mungu akafahamu, akamwambia ya kwamba Mungu amekunenea ya kwamba kutakuwa na mwaka wa baraka ya mvua na wakati wa njaa. Sasa huyu wapendwa, huyu si Mungu wa ajabu? Yaani anaweza kutayarisha ulime shamba yako vizuri na uwe na chakula tele. Na tutaenda kumalizia tukiona ya kwamba kumbe Mungu hataki watu wavivu magari. Yaani hati gade hazero lisekene kwa vitu. Yaani mtu mvivu hata chakula asipewe, kwa sababu Mungu aliona rasilimali zote tumepewa, lakini hatuzitumii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu nisomee, kuna jambo la baraka hapo Yusufu alilolinenewa. Hebu soma Mwanzo 41:38. Tunaelekea kumaliza. Mwanzo 41:38.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Ai, jamani, yaani tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu ako ndani mwake? Na ni nini kilionekana kwake? Ni ufahamu wa ajabu. Ila alikuwa akitenda mambo ya kushangaza. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Huyu ni Mungu wa ajabu wapendwa. Tuko na roho ya utajiri. Kama kuna roho ya umasikini, basi kuna roho ya utajiri, na hiyo ndiyo ni yetu. Tutajirike wapendwa. Na tuko na kuhani ambaye ako na neema ya Mungu juu yake. Iwapo shamba langu linanena mifupa ama ukame, kwa yale mamlaka ya kimbingu mtumishi ataendelea na kuna kufunguliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wakati neno la Mungu linapohubiriwa ama linapofundishwa, hebu lifuatilie. Angalia ile shamba yako, ni rasilimali gani ziko hapo. Unakuta mkichaka. Sasa mpendwa, si upate ufahamu wa Bwana, upande ngongoni yote ipande ngongoni, uone kama ngongoni haitakuletea ng'ombe. Ai, Kubeba mbolea kishushe na sehemu za mkeno mkeno huko nikanika. Fuka ng'ombe bwana, mbolea. Hata simtatoa mashavu na kitabu. Sasa si hali yangu itatangaza utukufu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona wazee wetu wa kale walikuwa na hekima ya ajabu sana, walikuwa wakielekeza kwa watu. Ng'ombe akiona ya kwamba haya malisho yamekuwa mazito kwake, anapeana. Bwana, chukua ndama hii uende ulishe. Sasa ya kwanza ni yangu, ya pili ndiyo yako. Hekima, ufahamu wa hali ya juu. Baadaye atakutembelea tu, lakini kumbe amekuja kutembea kuangalia ile ndama inaendeleaje. Nimekuja bwana nikusalimie, lakini atatupa macho. Kwa sawa. Ai, imekonda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba vijana wetu ambaye mmesoma mkapata ufahamu, yaani ufahamu wenu ukapanuka. Lakini unakuta kijana ndio amemaliza form 4, lakini kutoa mbolea ya ng'ombe kwa zizi, nishike kinyesi cha ng'ombe niliyesoma, niende shambani nikate nyasi. Ai, jamani, sasa hii elimu, hata tukiwa matangani, kuna mzee aliuliza swali tukiwa tumeketi tunakota moto hapo kabisa, lakini wapendwa, huku kusoma kuna faida gani? Maana unakuta ndio mtu amesoma lakini ako hivyo tu. Akauliza, sasa wapendwa, niwaulize, ni wangapi ambao mlienda semina za ukulima mkaenda mkafundishwa mkarudi? Nikiangalia shamba zenu ziko hivyo tu, iko kwa mteremko, kwa mporomoko, ile mbolea imebebwa na maji yote. Na ulienda ukafundishwa jinsi ya kukata terraces, lakini shamba lako liko hivyo tu. Mlienda mkala mchele, mkashiba, mkarudi, na shamba iko hivyo tu. Wapendwa, ni kweli, yaani shamba inaweza kukushuhudia shida. Yaani shamba inakucheka. Niko vile nilivyo, na hata hujanivalisha nguo. Kumbe kuna kuvalisha shamba nguo isiwe tuputupu. Lakini shamba lako linaweza kuwa tuputupu, maana hakuna mua, hakuna muhogo, hakuna jamaa. Eka mshamba lako. Alafu wapendwa, kuna haya majina, lakini mtanisamehe iwapo unaitwa Wanjala na Wanjala. Sasa hawa wapendwa wakiingia jikoni wachukue nafasi ya mbele waketi. Yaani huyu ni Wanjala na Wanjala. Wakishaketi, mpendwa, kuwatoa nje mpaka ujifunge mshipi. Yaani kuja kuambia wewe Wanjala out.
Mmoja chifu wetu wa Mgaboni akawa anatufundisha ya kwamba wapendwa, pandeni migomba. Kama uko na watoto 7, basi sasa wewe angalia, unachimba shimo, unaliita jina, alafu unapanda mgomba. Unachimba lingine tena unaliita mtoto mwingine, unachimba lingine unaita mtoto mwingine. Sasa kama uko na watoto 7 utakuwa na migomba 7, na wakati hiyo migomba itaanza kuzaa, utaona ndizi lingine limezaliwa upande huu na lingine upande ule. Jambo hilo likanitia moyo. Lakini hebu wapendwa, tuangalie. Unakuta mtu anang'ang'ania kichaka, hata mtu akitaka kuja kulikodisha anakataa. Na ukiangalia hiyo miti ambayo imepandwa imekirefulia, ni kichaka. Sasa uko na faida gani? Si hata afadhali uiuze. Ukiiuza utapata pesa, anza biashara. Hizo pesa zitakusaidia, lakini usiende kuuza shamba lako maana liko na title deed. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wapendwa, vile yani ana wataita tupendani. Ukilikodisha umetoa gharama, utaangaliwa amevuna, amevuna. Alafu nasikia mwenyewe anakuambia sasa mwaka ujao nitalilima shamba langu. Shindwe kabisa. Na tena baadaye ataliacha. Yeye halimi. Hebu wapendwa, tumalizie, tuangalie, tuone. Yaani ufahamu jamani, ufahamu. Ufahamu, ufahamu. Hebu nisomee Methali 24:30 tunamalizia. Wewe tuwe darasa. Chana si tu darasa. 24:30.
Nalipita karibu na shamba la
Sasa jamani, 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 tuangalie tuone huyu mtu ambaye ni mvivu, hataki kufanya kazi na kuna shamba nzuri. Hebu tumsikize.
Nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mzabibu la mtu asiye na akili.
Endelee.
Kumbe lote pia limemea miba, uso wake ulifunikwa kwa viwazi, na ukuta wake wa mawe umebomoka. Ndipo nilipoingia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
That was what? Yaani huyu mtu ako na shamba nzuri, lakini akakunja mikono yake, akainamisha kichwa, akasinzia, akalala. Shamba lote ni kichaka. Jamani, hebu mpendwa, piga picha, hata ukasirike kabisa. Kesho ni Monday, kile kichaka kiangushe chini. Haleluya.
Ndiposa wapendwa, hata tukiangalia ndio tuko wengi kanisani, lakini tukisema kwamba ni ibada ya shukurani, ingelikuwa mapikipiki yanaingia yakibeba vitu, yakileta vitu kwa nyumba ya Bwana. Lakini unakuta ninakuja na kilo zangu 2 za mahindi. Jamani, Mungu atusaidie jamani. Hebu Mithali 31:10. Oh, hili ni lingine, hili ni lingine, hili ni lingine. Nimesikia kwamba kuna hawa wamepongezwa, wametamkiwa Mother's Day. Sema wa mama. Yaani unakuta mama analala mpaka saa 3. Na mama inabidi mzee aende kazini bila kunywa chai. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu sio sisi. Sisi tuko na Mungu na ufahamu wetu uko na Mungu, na Mungu anafundisha katika fahamu zetu. Wa mama. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ametajwa mke mwema. Huyu mke mwema hata sifa zake za kupendeza jamaa. Mama mko, leeni wasichana wenu vizuri, hekimisheni wasichana wenu vizuri, ili watakapofikia kimo cha kuolewa waende wakae vizuri na boma zao. Lakini kama mama hukulea mtoto vizuri, ataenda kupika ugali wa madongolo madongolo. We jamani, ni kweli wapendwa, kuna mama ambaye yani sijui ni kutelekeza watoto, ni mama akona wasichana wakubwa wamefikia kimo cha utu uzima, lakini mama bado anang'ang'ana na sufuria. Jamani, yaani unakuta msichana hata anapomaliza kula anaacha sahani hapo. Jamani, hebu tupate huyu mke mwema, tuone sifa chache tu, ama tunaweza tukazisoma kwa haraka tu, alafu wewe mwenyewe utaangalia kipengele chako, na kama upo katika hizo sifa za mke mwema, jikaze. Mithali 31:10.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Yes.
Moyo wa mumewe humwamini,
Unamwamini mume wako?
wala hatakosa kupata mapato.
Yes.
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Uko hivi?
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Yes.
Afanana na merikebu za biashara,
Haya.
huleta chakula chake kutoka mbali.
Yes.
Tena huamka kabla haujaisha usiku.
Hebu simamia hapo. Anaamka kabla haujaisha. Na mwingine saa 3.
Wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Yes. Uko na wafanyikazi, eh?
Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu.
Yes.
Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu.
Yeah.
Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia.
Ati, hebu simamia hapo. Mwaishi mara ngapi? Ah, iweka tu hapo tu. Yako tu hapo tu. Kikapu. Nakumbuka nimekumbushwa, Roho Mtakatifu ni mzuri. Amenikumbusha kuna mama ambaye alileta chondo hapa. Nakumbuka. Na hicho chondo sijui kilitoa 2000. 3. Jamani.
Huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara
Hebu simamia hapo. Kufanya
nguo za kitani na kuziuza.
Tunajua tie and dye. Wewe nani anafanya tie and dye hapo? Unaenda unanunua ngaboni kitambaa kiko plain. Unakuja unatengeneza. Hakika huyu Mungu fundisha. Hebu tumpigie huyu Mungu makofi jamani. Haya ya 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 ya. We.
Huwapa wafanyabiashara mishipi, nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na heshima ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Haya, hebu simamia hapo. Mama amekula ugali mkubwa kadhaa. Na kweli utaucheka wakati unaokuja.
Wanawe huondoka na kumwita heri. Mumewe naye husifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya.
Hapo. Yaani binti za watu wametenda mema, lakini wewe wewe. Sasa hayo wapendwa, ni mambo ya kutafakari, na Mungu aliye mwingi wa neema na rehema atubariki fahamu zetu.